Leo aya zetu ni hizo na inshallah zitakuwa tatu. Tutasoma humo habari za makafiri kumcheza kwao shere Mtume sallallahu alaihi wasallam, wastibaaduhum liqiyami saa, na kuona kwao kwamba haiwezekani kiyama kitakuwa, yani ni jambo lisilowezekana, jambo la mbali. Tutasoma habari hizo leo hapa, lakini tutaona pia Mwenyezi Mungu katika aya hizi tatu namna Mwenyezi Mungu anavyoleta kitu kinaitwa al-istidlal. Istidlal, yani kututafutia na kutuwekea njia ya kutafuta dalili juu ya uko kufufuliwa. Kuna kitu kinaitwa al-istidlal. Istidlal ni zile njia ambazo zinamsaidia mtu kupata dalili ya kitu fulani. Njia zile zinaitwa istidlal. Unatafuta jawabu. Sasa zile njia za kukupitisha kwenye jawabu mpaka ufike jawabuni, njia zile zinaitwa istidlal. Sawa, eh? Dalili. Dalili ya mvua, hiyo ndio umefanya istidlal. Umefanya al-istidlal. Na nyingi nyie mnajua vitu vingi, mnatafuta dalili kwamba kwa jambo hili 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 hichi kitu hakiwezekani. Inaitwa kujenga hoja. Kujenga hoja. Kwa hiyo tutaona Mwenyezi Mungu namna anavyotujengea hoja tufikie kusema kwamba kiyama kipo. Tumeelewana eh? Kwa tutasoma kidogo sana. Waqala alladhina kafaru istihzaan, na wakasema wale waliokufuru, hal nadullukum, watu wa balagha istifahamu hiyo wanaita istifhamu as-sukhuriyya wal istihza, istifhamu as-sukhuriyya wal istihza. Ile huyo eti naye huyo anaweza, unaweza? Aba mimi naweza kunywa soda kleti nzima. Aba, unaweza? Sasa hii hana maana kwamba anataka kujua juu ya uwezo wako wa kunywa soda kleti nzima. Hapa anakucheza sheria. Tumeelewana? Sio kila swali linataka jawabu. Ukisoma ilmu albalagha utaona kuna maswali mengi yamo katika mtindo wa kuuliza, lakini haina haja maswali kama ile alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara, hii ni swali. Alam nashrah laka sadrak, hilo nini? Ni swali. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hilo pia ni swali. Lakini haya yote maswali yasiyotaka majawabu, kwa sababu nyuma ya swali hilo kuna kilichokusudiwa kimaana. Hiyo hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, usije ukafasiri je, wanalingana sawa wajuao na wasiojua? Usianze na je, japokuwa kuna hal ya istifahamu. Swali hili maana yake ni kukanusha. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, maana yake hawalingani ajuae na asiyojua, japokuwa imeanza kwa hali. Na nyinyi Waswahili mnatumia hivyo, itawezekanaje bwana? Kama swali ile maana yake ni haiwezekani, ndio maana sawa. Na hii hapo alam nashrah laka sadrak, usiseme je, hatujakikunjua kifua chako?
Hii inathibitisha manake tumekikunjua kifua chako. Kama vile mtu amekorofisha jana ukamtia kofi kwa mfano, Ba, piga kofi zuri likampata sawa sawa mpaka kaanguka na watu wote wakacheka. Kisha kesho akaja tena na ukorofi ule ule, unamwambiaje? Si nilikupiga jana wewe? Jana sijakupiga wewe. Sasa hii maana yake jana nimekupiga wewe.
Jana nimesikia.
Kwa hiyo hilo sio swali. Haya, sasa Qur'ani ya hivi utaijua mwenyewe?
Huwezi.
Na kuuliza, utaijua mwenyewe? Huwezi kuijua mwenyewe. Lazima umpate mtu aliyesomeshwa naye akasomeka akafahamu kwa nia nzuri ya Mungu, naye akusomeshe. Usinunue pale msahafu, kwa maana ukishausoma ule ndio ushaujua. Lazima umpate wa kukusomesha. Man kana shaykhuhu kitabahu kasura fihi khata'uhu, mtu ambaye shehe wake ni kitabu chake, basi makosa yake ni mengi. Shehe wako akiwa ni kitabu na kama siku hizi vitabu bwana vinaandikwa bwana. Allahu akbar. Kama alivyosema jana hapa Sharifu Izzuddin, kwa sababu ya kuidharau hii elimu hii, kasema jana kila kitu kina mwenyewe. Taa nyumbani ikizimika, unamtafuta mwenye taa ajue kukutengezea. Mtaro ukiziba ukafurika, unamtafuta fundi mitaro aje kuufokoa. Gari ikikuharibikia unamtafuta. Umeamka asubuhi kichwa kinakuuma, tumbo linaunguruma, unamtafuta. Ila huku una wa kumtafuta mwenyewe unatosha, haiwezekani. Wewe unajipoteza, wewe utajioverdose. Maneno haya yanayosema yanafanana na wale wanaotangaza dawa katika zile jingo za dawa. Ukiangalia kwenye ma TV utakuta Panadol inasifiwa na yule mtangazaji, he, he, he. Hii ndio Panadol Extra, moja tu inakutosha, si? Lakini mwisho anakubagiza maumivu yakizidi muone daktari. Ndio haya maneno ninayosema hapa. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo nakwambia maumivu yakizidi muone, wala usiwe na wasiwasi. Kama vile kwenye Panadol. Panadol yani inavyosifiwa sasa nikiingia napona hapo hapo, lakini mwisho ana msikuchuze mie. Yupo mwenye kujua hicho kichwa ni cha Panadol au cha nini. Na mambo haya, maumivu yakizidi huku muone shekhe. Msalim Mtume Muhammad. Usijikalie tu kwamba mimi bwana najua nimeisoma ule msahafu mwanzo mwisho, mwanzo nimeuona. Umeuona? Nimemwona mtu juzi imemng'ang'ania ile aljannatu tahta aqdamil ummahati, imemng'ang'ania. Kuna mtu mmoja kafiri mkubwa amempiga nayo ile. Angalia. Angalia. Alafu mnasema hapa kuna mtume hapa. Kuna mtume hapa. Mtume cha matusi huyu. Mtume anasema pepo iko chini ya miguu ya kina mama. Pepo iwe chini ya miguu. Sasa huko kaji si unachungulia juu unaona tu. Mnaniona, mnanielewa? Mmeelewa? Yule bwana kila kidadavua haimtoki, imemkaa hapa. Haya, eleza maana ya aljannatu tahta aqdamil ummahati. Anasema maana yake ni
Ila anna an-nisa'u naqisatu al-aqli wa din.
wacha hiyo. Kuna mtu, watu wenzenu wanasoma sasa hivi, wanasoma moja katika kanuni za lugha ya Kiarabu, nakra kila inaporudi sio ile ya kwanza. Nakra kila ina nakra ni nini? Nikwambie kwa lugha nyepesi upate kufahamu.
Neno likija na tanwini ismu, jina lolote likija na mfano kitabun, kuna al kitabu na kitabun, haianzi na al lakini mwisho unatia tanwini dhummatain, kitabun au kitaban au kitabin. Umeona? Umeona vizuri eh? Sasa ikija jina hivyo katika sentensi moja, kwa mfano inna ma'al usri yusran, tizama msafu utakuta inna ma'al usri yusran, alafu inna ma'al usri yusran, imekuja yusra mara ngapi? Mara mbili. Na imekuja usri mara ngapi? Lakini ile usri imekuja kwa alifu na lamu, haina tanwini. Inna ma'al usri, alafu yusran, alafu inna ma'al usri yusran. Umeelewa? Wataalamu wanakwambia hii usri hapa ni moja, hata kama imerudi mara ngapi ni moja, kwa sababu imekuja na alifu na lamu al-usr. Lakini ile yusran zile ni mbili, le wa masra le. Kwa nini? Kwa sababu pale ile imekuja kwa nakira, yusran yusran, sawa sawa. Kwa kila ukiona hivyo ujue kila ikirudi ni nyingine. Kwa mfano tunataka sentence nyepesi tu, jaa walidun wa raaitu walidan wa marartu biwalidin. Hawa walidi watatu, sio mmoja huyo. Ile dan din don, wewe unakuwa unaimba tu dan be fatha ban de, ina maana yake. Jaa walidun wa raaitu walidan wa marartu bi walidin. Hawa walidi wangapi? Makini amekuja walidi, nikamuona walidi mwingine na nikapita kwa walidi mwingine. Thalatha walidi, thalatha auladi. Sawa, hiyo ndiyo kanuni. Na wenzenu wanaopinga hii Qur'ani sasa hivi wanakuja kusoma hayo ili wakubabatize wewe uliokaa maskani usiotaka kuyajua hayo, ili wakutoe katika itikadi yako. Na wakija rahisi wanakupata, kwa sababu kwanza wataanza kukusomesha haya, kisha watakupa mushkeli katika hiyo hiyo Qur'ani, utoki utoki. Kwa mfano, wa huwa fi samai ilahun wa fil ardi ilahun. Mungu wangapi hapo? Toka ipo kwenye Qur'ani, fi samai ilahun wa fil ardi, imekuja tanwini mara ngapi? Yani mbinguni kuna Mungu mwingine na ardhini kuna Mungu, kwa mujibu wa kitabu. Chomoka dadavua Sheikh Rashid ya ndio mtu anakupiga nayo huko nje bwana, si ndo kanuni inavyosema grammar, Arabic grammar ndivyo tunavyosema. Mbona imekuja nakra mara mbili? Kwa hiyo kuna wawili. Chomoka utoke hapo, lazima uwe na shekhe, sio lazima niwe mie. Inawezekana mie kwako wala sina ushekhe kitu hivyo hivyo, lakini huko ulipo mpate shekhe kweli akwambie haya.